السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Mara nyingine katika ukumbi wa khairi na baraka, ukumbi wa Uliza Ujibiwe, muulizaji anasema ni ipi hukumu ya mwanamke ambaye mara zote yeye anaitanguliza talaka, mara anaomba talaka, mara anataka kujivua katika ndoa yake bila ya sababu yoyote ya msingi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ama kuhusiana na jawabu la suala hili, ewe ndugu yangu katika iman, ni kama namna walivyojibu ahlul ilmi ya kuwa mwanamke endapo atakuwa ni mwenye kuitanguliza talaka mara kwa mara, akawa yeye anapozungumza na bwanake, la kwanza la pili anataka talaka yeye, la kwanza la pili anataka kujivua katika ndoa yake, tena kwa sababu ambazo kwamba zisizofahamika, zisizokuwa za kisheria, mwanamke huyu anapata madhambi sawasawa awe anaiomba talaka na sawasawa awe anataka kujivua katika ndoa yake. Tukianza na kosa hili la kwanza ambalo lilokithiri kwa wanawake wengi sana, la kuomba talaka bila ya sababu yote ya msingi. Katika hili asema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama namna ilivyokuja mapokezi kwa Ahmad na Abu Daud vile vile na Tirmidhi, yamesahihishwa na Ibn Khuzaima na Ibn Hibban, na vile vile Albani rahmatullahi alayhi amesahihisha mapokezi haya katika Sahih Abi Daud kutokamana na hadithi ya Thauban, sahaba mtukufu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asumulia kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke yoyote atakaye kuiomba talaka kwa mume wake bila ya sababu yoyote ya msingi, bila ya sababu yoyote ya kisheria, basi mwanamke huyo anaharamishiwa juu yake harufu ya pepo, wacha kuingia. Na yote ni kuonesha ubaya wa kule kuomba talaka bila ya sababu yote. Turudi katika kosa la pili hili ambalo kwamba wanawake vile vile wametumia kwamba ndiyo ngao zao wanapozungumza na waume zao, la kwanza la pili, wao wanataka kujivua katika ndoa zao. Katika hili yamekuja mapokezi, na asli ya mapokezi utayapata kwa Tabarani katika Al-Kabir, yakiwa yamesahihishwa na Albani katika Sahihul Jami' kutokana na hadithi ya Uqba ibn Amir, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal mukhtali'ati hunna almunafiqat. Allahu akbar, Allahu akbar. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na wale wanawake ambao kazi yao wao la kwanza la pili wanataka kujivua katika ndoa zao. Asema Mtume sallam, wanawake hao ndiyo wanafiq mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanawake hao ambao kwamba mara zote wao kazi yao ni kusema kwamba mimi kama hunipatii talaka mimi nitajivua mwenyewe, nitaenda kwa kadhi nikajivue mwenyewe nijiachishe. Wanawake hao ambao kwamba wanataka kujiachisha wenyewe, asema Mtume sallam, wanawake hao ndiyo wanafiq, isipokuwa kujiachisha kwao wajiachishe kwa sababu za kisheria na sababu za misingi. Ewe dada yangu katika iman, sidhani kama kuna yoyote kati yenu ambaye anataka kujiharibia akhira yake kwa jambo ambalo kwamba lisilokuwa na maana. Naam, mfano wa yule ambaye kwamba anataka kujiachisha bila sababu ya msingi ni sawa sawa na yule ambaye kwamba anakwenda kujiharibia akhira yake, kwa sababu yeye ndo munafiki. Isitoshe kwa kuwa ameiweka talaka mbele, asema Mtume sallam kama namna mapokezi yaliyotangulia, huyo ameharamishiwa juu yake pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ujisubirishe wewe katika ndoa yako, ukipata la kufurahisha umuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ili awabarikie na awazidishie furaha, na ukipata la msukosuko ufahamu ya kuwa maisha ya wanandoa hayasalimiki kutokamana na misukosuko, kutokamana na migongano mbalimbali. Huo ni mwenye kujisubirisha na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili awabarikie katika ndoa yenu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.